Sante kwa ajili ya uwepo wako. Sante kwa ajili ya siku ambayo Bwana umeifanya kwa ajili yetu. Ninalibariki jina lako takatifu, jina lipitalo majina yote. Ni wewe Bwana umetukusanya tena katika nyumba yako ili tukuabudu kwa sababu upo katikati yetu. Sante kwa neema na huruma zako. Sante kwa uwepo wako ambao utatembea katikati yetu. Karibu Bwana, ujifichae, ujifichae. Sante kwa rehema zako. Sante kwa upendo wako Mungu, umetupenda. Hakuna mwingine wa kufanana na wewe. Unastahili kuabudiwa na kutukuzwa na kila mwenye mwili. Jifunue tena asubuhi ya leo. Jifunue katikati yetu. Jidhihirishe Bwana mtakatifu. Jidhihirishe Mungu wetu na Bwana wetu Yesu Kristo, kwa ajili ya ile damu yako uliyomwaga pale msalabani, na kwa ajili ya huruma zako unazotuhurumia, kwa sababu ya mawazo mema unayowaza kwa ajili yetu. Pokea sifa, heshima na utukufu kwa jina la Yesu Kristo. Amen. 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 Hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana kwenye ibada ya Jumapili. Tunaendelea na ule ujumbe wetu mzuri, kuzitoa baraka rohoni na kuzileta mwilini. Nataka niendelee kuzungumza na wewe kile kipengele tulikuwa tumeanza Jumapili kuhusu akili. Sikumaliza kwa sababu mimi najua na akili, na akili zina kona nyingi, akili zina vyumba vingi. Ukiona ubongo wa mwanadamu na vyumba sijui vingapi, madaktari wanajua. Haleluya. Kwa hiyo kuna mapana kuhusu akili, ufahamu, maarifa, hekima. Na unajua jicho la akili lina nguvu kuliko jicho hili la nyama. Kwa sababu mtu anaweza kuwa hana macho ya nyama, lakini akafanya mambo makubwa kuliko wale ambao wana macho yanayoona, kwa sababu tu ana uwezo mkubwa wa kufikiri. Haleluya. Kwa sababu tu ana uwezo mkubwa wa kufikiri. Anaweza kuwa hana mikono, akabakizwa na miguu tu, akaajiri watu wenye mikono wafanye kazi kwa mikono yao, kwa sababu tu hakuvunjika miguu ya akili, alibakiziwa akili, akanyang'anywa miguu au mikono kwenye mwili, akawaajiri wenye mikono. Kwa nini? Kwa sababu akili ni lango. Na ndio maana wanasayansi wanapomfundisha mtu juu ya ufahamu wanasema milango mitano ya nini? Ya ufahamu. Unaona akili zina milango mingapi? Mitano. Unaona hakuna kiungo kingine chenye milango mitano. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Utumbo wa mwanadamu, kuna utumbo aina mbili, kuna mdogo na mkubwa. Hello? Macho ni mawili tu, masikio ni mawili, lakini milango ya ufahamu ni mitano. Kwa hiyo ufahamu au akili ni lango kwenye maisha ya mwanadamu. Haleluya. Kuzileta baraka kutoka rohoni na kuzileta mwilini. Akili sehemu ya pili. Haleluya. Akili sehemu ya pili. Juzi nilikuwa nazungumza juu ya shida kubwa ya wanadamu ni kushindwa kutumia uwezo wa fahamu wao, kwa sababu Mungu alimpa mwanadamu akili nyingi kuliko wanyama ili ufahamu wake uweze kubadilisha maisha yake, awe na uwezo na maisha mazuri kuliko wanyama. Kwa sababu wanyama wao ni tegemezi. Wale wa porini wanamtegemea Mungu anyeshe mvua, wakati mvua hamna unapata shida. Lakini mwanadamu alipewa ufahamu asitegemee mvua tu. Mvua ikishapita kuna masika na vuli na kipupwe.
Mvua ikishapita, mwanadamu ana akili ya kuweka akiba, hata kama hainyeshi anakuwa na akiba chakula ndani. Haleluya. Wanyama wakikosa chakula mahali huwa wanahama hilo eneo. Lakini mwanadamu hata kama hana chakula kinachoonekana mashambani, anakuwa na chakula ndani, hahami. Kwa hiyo ufahamu ni kitu muhimu sana kwenye maisha yetu. Kama unanisikiliza kwenye YouTube, Facebook, LinkedIn, naomba fuatilia hiki kitu kizuri. Na wewe ambaye uko kanisani ukijifunza Jumapili unayaacha, unapoteza sana kitu muhimu, kwa sababu ukirudia kusikiliza itakusaidia sana, itakukumbusha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka tuangalie leo namna ya kutambua kuwa una akili yenye afya. Hello, sisemi na wewe tu, lakini pia nasema na mimi. Namna ya kutambua kuwa una akili yenye afya. Yaani namna ya kujua kwamba akili yako iko sawa sawa. Lakini pia itakusaidia kujua akili yako kama haiko. Si ndio jamani? Ukijua kama akili yako iko sawa sawa, si unaweza pia kujua kama akili yako haiko sawa sawa. Naomba nisikilize vizuri. Yako mambo ambayo yanaweza kukusaidia kibibilia kujua kwamba nina akili yenye afya, nina akili iliyo nzima, nina akili yenye nguvu na uwezo wa kuyabeba maisha yangu. Sasa kuna watu wanakaa vizuri, wanasema hivi, anataka kunifanya mimi sina akili au anataka kufanya? Sina maana hiyo. Mimi nakufundisha. Najua una akili, lakini nimewekwa na Mungu kwenye madhabahu hii kukuongezea uwezo wa kufikiri. Kwa sababu Mungu akinisaidia nikuwezeshe uwezo wa kufikiri kupitia nilichokufundisha, kinaweza kubadilisha maisha yako. Kitakutoa mahali na kupeleka mahali ambako Mungu amekusudia. Kwa nini? Unajua Biblia inasema duniani sisi ni wasafiri, na haisemi kwamba wasafiri tu tunakwenda mbinguni leo, hapana, au unaenda kesho. No, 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 no. Unaweza kuwepo lakini bado unasafiri. Kuna mambo ambayo lazima yatoke mahali kwenda mahali. Kuna maisha ambayo tunatakiwa tuyaishi, maisha yenye ushuhuda. Nilikuwa hivi, leo niko hivi, na ninatarajia kwenda pale. Haleluya. Jambo la kwanza ambalo nimelipa kipaumbele, jambo la kwanza. Yako mambo mengi, hasa huwezi kufundisha somo moja ukamaliza yote. Wakati mwingine tunafundisha masomo mengine kama ufunguo, alafu Roho Mtakatifu anamuongezea mtu, anampanulia. Jambo la kwanza litakalo kusaidia au kama ishara au litakalo kusaidia kujua kwamba afya yako ina uwezo wa kuyabeba maisha yako na kuboresha maisha yako na kukufanya usikie kwamba na wewe ni mwanadamu duniani. Jambo la kwanza ni uwezo wa akili yako inavyokufundisha namna ya kukusanya kwa wakati unaofaa. Akili yenye afya huwa inamfundisha mtu uwezo wa kukusanya, mbinu za kukusanya, mbinu ya kuvitoa vitu kwa mtu na kuvileta kwake. Unajua umaskini ni nini? Umaskini ni kushindwa kuvitoa vitu vilivyo kwenye mikono ya watu na kuvileta kwako. Si kwamba vitu havipo. Ukisema huna pesa, ni wewe huna pesa. Kwa nini? Akili yako imeshindwa kuzitoa pesa kwenye mifuko ya watu wengine ije kwako. Imeshindwa kukufundisha kukusanya.
Sijaondoka rohoni, niko rohoni kwa sababu nilianza kukufundisha baraka zinavyokaa rohoni. Haleluya. Kwa hiyo rohoni ni kwa muhimu, kwa sababu rohoni kwenyewe kuna pambana na kupigana na nguvu za giza. Kama ndiyo kikwazo basi. Biblia inasema Yesu alipokuwa na wanafunzi wake, Luka 9 mstari wa kwanza na wa pili, aliwapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi. Alafu akawatuma tangaze ufalme wa Mungu na kupoza wagonjwa. Kwa hiyo unaona jinsi kama kuna ugonjwa na nguvu za giza ziko nyuma ya huo ugonjwa, rohoni kuna kusaidia kuwafukuza wale mashetani, wakiondoka na ugonjwa unaondoka, unaachiwa afya njema ufanye kazi. Akili ikusaidie kukusanya, pitia nguvu zako, pitia akili. Wewe sio maskini, umeshindwa kukusanya. Na umeshindwa kukusanya kwa sababu uwezo wako wa fikra zako zimeshindwa kukusaidia kukupa mbinu za kukusanya, kutoa vitu kwa watu wengine vije kwako. Sio kwamba havipo vitu duniani. Lo, Bwana Yesu asifiwe. Ukisema hakuna fedha, ni wewe huna fedha kwenye akili, sio duniani. Fedha zipo. Potelea mbali. Sasa kwa nini huna pesa? Akili yako haina uwezo wa kukufundisha mbinu za kufanya pesa itoke kwa watu wengine ije kwako. Najua ninakuchosha akili yako. Akili ndiyo jicho la kumuonyesha mtu fursa. Kwa hiyo akili kikuonyesha fursa, maana yake itakutengenezea mfumo, mbinu ya kufanya uitumie hiyo fursa kuvitoa vitu vilivyo kwenye mikono ya watu wengine vije kwako. Wawindaji wanajua kutega mitego kwa ajili ya kunasa wanyama, lakini kwenye mfumo wa maisha ya kutoka maisha fulani kufanikiwa na kuwa na maisha mengine ni kujifunza kutega mitego ili watu wakipita kwenye mtego wako waache vitu walivyo navyo ili viwe vya kwako. Ndio hiyo biashara, vitu kadha wa kadha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ndio maana unaweza kukuta, unaweza kulima shamba, akili ina mtazamo upate chakula na utapata chakula, sababu akili yako imekufanya ulime upate nini? Chakula. Kwa hiyo utalima chakula kwa ajili ya nini? Ya kula. Na masafa yako ya kulima yatakuwa kwa viwango vya kupata nini? Chakula. Lakini sikiliza nikwambie, akili ikikutuma kwamba utalima upate chakula na ziada na biashara na kuuza, utalima kwa viwango hivyo hivyo, kitakuwepo chakula, lakini kutakuwepo na biashara, kutakuwepo na kuuza pia. Ni akili. Sasa ufahamu ukiwa mdogo, hutajua kwamba hii nimelima kwa ajili ya chakula tu, itaishia kwenye chakula. Wewe utafikiri ya chakula ndio utakuwa na biashara na kuuza, kumbe ni chakula. Na sasa tatizo ni kwamba ukiuza chakula unakuwa na njaa, ingawa wewe ni mkulima, kwa sababu hukulima ziada ya kuuza, ulilima chakula, lakini tena unataka utumie chakula hicho hicho na biashara hicho hicho. Unaweza kufuga kuku wa kula mayai wewe, halafu kafikiri utauza. Ukishauza hutakula mayai, watakula wengine. Unafuga wewe, watakula wengine. Lakini pia hicho utakacho ukiuza utatumia kununua chakula cha hawa kuku ambao wewe huli mayai, kuku huli, lakini mayai wanakula wengine, ila wewe unafuga. Potelea mbali. Unajua unakuwa mtumwa. Sikiliza nikwambie, unafuga kuku watano, unauza mayai, lakini fedha ile inatosha kulisha kuku. Wewe pale ni mtumwa. Kuku huli, mayai huli, na unakesha usingizi. Hebu piga kelele kama naelewa. Unajua nini? Nazungumza juu ya akili.
Sasa wewe ujiweke, akili yako ina afya. Hapo hapo tunakwenda. Hello. Mwanzo sura 41. Nazungumza na mtu mmoja mwenye akili sasa, kwa sababu tulishamsoma Yusufu. Biblia inasemaje? Farao kasema, wewe umekuwa mwenye akili kuliko watu wote hapa Misri, ni wewe ndiye atakaye kuweka kwenye hii kazi. Sasa tuanze kuona Yusufu alianza na kitu cha kwanza. Kitu gani kitu alichoanza nacho? Mwanzo 41 mstari wa 46, tasoma mpaka 49. Anasema hivi: naye Yusufu alikuwa mwenye miaka 30 aliposimama mbele ya Farao mfalme wa Misri. Yusufu akatoka mbele ya uso wa Farao akapita katika nchi yote ya Misri. Sikiliza nikwambie, Yusufu alitajirika akiwa na miaka 30. Sawa? Wewe bado huna kuku hata wa kufuga. Unaweza kufikiri wewe ni mdogo. Nataka nikuonyesha hapa, Yusufu alifanikiwa na akawa milionea akiwa na miaka mingapi? 30. Maana yake alifanikiwa, alafu akawa na miaka ya ziada ambayo atatumia yale mafanikio, atakula, atavaa na watoto wake wataenjoy. Sisi tunaotajirika, unatajirika ukiwa na miaka 70. Alafu unakula miaka 10. Meno yamekongoloka, huwezi kula nyama, wakuchemshie sana wasage ndo wakupe. Hiyo ni issue. Kazana kama na miaka 30, kazana. Akili yako ianze kukimbia mara mbili ilivyokuwa inakimbia. Usirelax, usibweteke. Ukibweteka maana yake akili yako haina afya. Ikawa katika miaka ile 7 ya shibe, nchi ikazaa kwa wingi. Sikiliza vizuri. Anasema akakusanya chakula chote cha miaka ile 7 katika nchi ya Misri, akaweka chakula katika miji, chakula cha mashamba yaliyouzunguka kila mji akakiweka ndani yake. Yusufu akakusanya nafaka kama mchanga wa pwani, nyingi mno, hata akaacha kuhesabu, maana ilikuwa haina hesabu. Maana ifika mahali fulani sasa hata kuhesabu tena kwamba na gunia kadhaa, maharage, choroko, mbaazi, dengu, sikia, kakusanya, hakuna hesabu. Kusanya mazao ya mafuta kama alizeti, vitu vingine. Akasema, Biblia inasema yenyewe, akawa hata hesabu haijui, akaona tu yamejaa. Ishara ya kwanza, kama unataka kujua akili yako ina afya, ni nzima, angalia uwezo wa akili yako inavyokufundisha kukusanya vitu kutoka kwa watu wengine kuja kwako. Kuna akili tazamaji tu inatazama watu wengine wanafanya. So, yani wewe acha, jamaa, usimuone hivi bwana, kufanikiwa huyo. Usimdharau, usione kavaa hivi rafiki yangu. Yani tukajishusha, lakini pale bwana zipo bwana akili shangiliaji. Kuna akili ambazo hazichezi uwanjani, zenyewe za mashabiki, haziingii uwanjani kucheza. Zingine za shangilia mume anachokifanya, zingine shangilia mke anachokifanya. Hapana. Kabla ya kuja miaka ya njaa, Yusufu akazaliwa wana wawili ambao Asenati binti Potifera kuhani wa Oni alimzalia. Sasa unaona anakusanya, baada ya kukusanya akaoa. Nitaka tu hiki kimstari. Kuna vijana wanataka angalie kagari ka binti. Sasa binti bwana amesema na mimi. Haya, sasa unataka kuongea, sema basi. Nafikiri tukakae kwenye gari lako pale niweze kuongea na wewe vizuri. Aone sponchi ya gari ya binti inabonyeaje, akae naye ajisikie.
Biblia haisemi hivi, inasema kwamba Yusufu alianza kwanza akiwa na miaka 30, ndoto zake zinaanza kutimia. Baada ya hapo akaoa. Sikiliza vizuri, twende sura nyingine 47, some mstari wa 13 mpaka 15. Sura ya 47 mstari wa 13 mpaka 15. Biblia inasema hivi: wala hapakuwa na chakula katika nchi yote, kwa kuwa njaa ilikuwa nzito sana, hata nchi ya Misri na nchi ya Kanani zikataabika kwa sababu ya njaa. Lakini Yusufu yeye akakusanya, unajua Yusufu akakusanya fedha zote zilizoonekana katika nchi ya Misri na katika nchi ya Kanani kwa nafaka walioinunua. Yusufu akazileta zile fedha nyumbani mwa Farao. Sikiliza vizuri hapa. Fedha zote zilipokwisha katika nchi ya Misri na katika nchi ya Kanani, Wamisri wote walimjia Yusufu wakisema, tupe sisi chakula, kwa nini tufe mbele ya macho yako? Maana fedha zetu zimekwisha. Umesikia? Unanielewa? Yusufu, kama unasoma vizuri, akawaambia leteni mifugo yenu. Akaanza kukusanya tena ng'ombe na mbuzi. Soma habari za Yusufu. Mimi nimechukua kipande tu. Alikuwa ana uwezo wa kutega mtego ambao anachotaka kije, anakusanya kitu ambacho kitasaidia vitu ambavyo wanadamu hawezi kutoa kirahisi, watoe walete kwake. Alikuwa na uwezo wa kukusanya. Akili yake ilikuwa na uwezo wa kukusanya. Kuna akili mbili tu duniani ambazo ziko ndani ya wanadamu. Ufahamu ni mpana, lakini akili ziko mbili tu. Kuna akili yenyewe kazi yake ni matumizi tu, haijui kukusanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna akili ambayo kazi yake ni kukusanya. Mithali sura ya 6 mstari wa 6 mpaka wa 8. Biblia inasema hivi: ewe mvivu, mwendee chungu, zitafakari njia zake, ukapate hekima. Kwa maana yeye hana akida wala msimamizi wala mkuu, lakini hujiwekea akiba ya chakula wakati wa jua, hukusanya chakula chake wakati wa mavuno. Chungu ni sungusungu. Anasema ana akili. Yeye wakati wanavuna watu, yeye halimi, yeye hapandi. Lakini sikia, akiwa shambani, akiwa na vishimo kwenye eneo la shamba la mtu, aidha mpunga au mchele au mahindi, atakwenda atapasua pasua vile vipande vya mahindi. Wewe unaacha yanadondoka hapo, yeye anakuja anapasua vipande, anaviingiza kwenye shimo lake. Mvua ikinyesha, ikigusa uvundo ukaenda kule chini, jua likitoka anatoa, anaanika. Vikikauka, akiona mawingu yanakuja, anajua akiba yake itaharibika, anaanza kuingiza kwa spidi, wakiwa wengi wanasaidiana, wanaingiza, afu wanaziba lile tundu, afu anakaa kule ndani. Lakini hiki chakula alikipataje? Yeye halimi wala hapandi. Yeye anakwenda mashambani, vikidondoka hivyo hivyo, wewe unasema vimedondoka. Sungusungu huwa ana chakula wakati mwanadamu aliyelima kwa jembe lake ana njaa. Halimi, hapandi, hana shamba, lakini huokota walivyodondoka. Yeye huokota vile vilivyodondoka. Lakini sikia, vilivyodondoka anavitunza, haviishi. Aliyelima akavuna magunia anamaliza, anakuwa na njaa. Yeye aliyeokota masazo anakuwa na akiba. Kwa nini? Akili yake ina uwezo wa kukusanya. Hakuna sababu ya kuhangaika, si mimi mnajua mimi maskini, si namna gani jamani, maisha magumu. Ombea tu akili kwamba iwe na macho ya kujua namna ya kukusanya. Mithali 10 mstari wa 5, sikiliza. Biblia inasema nini? Anasema hivi: akusanyaye wakati wa hari ni mwana mwenye hekima. Maanake akusanyaye kwa wakati unaofaa ni mtu mwenye akili. Maana Viswahili vya Biblia wakati mwingine unaweza kutaka soma mtu aseme, ndio msemaje? Anasema mtu anayejua kukusanya wakati kuna fursa ya kukusanya ana akili. Kinachokusanya sio mikono. Kinachosaidia kukusanya ni jicho la akili linaloona vya kukusanya na mbinu ya kuvikusanya. Kwa sababu hakuna kitu unaweza kukutana nacho barabarani, kila kitu kiko kwenye mikono ya watu. Lakini je, unavitoaje kwenye mikono ya watu? Wale wasiomcha Mungu wanaingia kwenye ujambazi, wanaiba. Wewe huwezi kuiba, ni mtu wa Mungu. Lazima uombe juu ya akili yako kwamba ikusaidie kujua namna ya kukusanya, kuvitoa vitu kwa watu waliovikusanya vije kwako. Bali asinziaye wakati wa mavuno ni mwana mwenye kuaibisha. Kumbe huwa tunamwaibisha Mungu ikiwa Mungu anajua kabisa nimekutengeneza mazingira, natarajia huyu atatumia mazingira haya kukusanya. Lakini anakuona kesho unalia. Unalia. Na unajua kwa sababu ya uwezo mdogo wa akili za mwanadamu kushindwa kukusanya, uwezo mdogo wa kukusanya. Ndio maana mtu akipata shilingi 300,000 anaona ni ndogo. Akipata 200,000 anaona ni kidogo. Akili haina uwezo wa kufikiri, mbona nilipokuwa sipate hata hii 200,000 nilikuwa naishi, kwa nini basi nisitumie 150,000 ikae? Mbona nilikuwa sina hata hiyo zamani? Kwa nini leo nione matumizi, hii hela ni ndogo, haitoshi matumizi, wakati sikuwa nayo hata hiyo 200? Kwa nini nione 400,000 ni ndogo wakati nilikuwa sina hata shilingi 10 nilikuwa naishi? Kwa nini nisibakize katika hii ambayo ni ndogo wakati nilianza sikuwa hata na hiyo ndogo? Uwezo tu mdogo wa kukusanya ndio unafanya mtu afikiri hivyo. Haleluya. Kwa sababu ni rahisi kuona hii ndogo kwenye matumizi, lakini si rahisi kuona hii ndogo basi nisiitumie yote. Uwezo wa kukusanya. Haleluya. Mhubiri, hebu tuende mbele kidogo. Mhubiri sura ya 2 mstari wa 26. Kwa sababu Mungu humpa yeye aliyemridhia hekima na maarifa na furaha, bali mkosaji humpa taabu ili kukusanya na kututa, apate kumpa huyo ambaye Mungu amridhia. Hayo nayo ni ubatili na kujilisha upepo. Sikiliza vizuri hapa. Anasema hivi, kuna watu wawili ambao Mungu anawaongea hapa. Anasema yupo mmoja ambaye yeye hana hekima ya Mungu, si mcha Mungu. Anasema huwa anatuta na kukusanya, lakini anavipeleka kwa watu wengine na kwenda kufaidi, kwa sababu Mungu amewaridhia wao. Kanuni ni hiyo hiyo. Usifikiri wewe haujafanikiwa kwa sababu haukusanyi. Akili yako haijakufundisha kukusanya ukae navyo, bali unakusanya unawapa watu wengine. Sio kwamba hakuna vitu vinavyopita kwako, ila hakuna roho ya kukusanya ambayo iko kwenye akili. Kwa hiyo vikija unakusanya alafu unapeleka kwa wengine, wanakusanya wao, vinakaa. Hello. Kwa nini? Kwenye Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza anasema Mungu amefanya kila jambo kwa wakati. Wakati wa kukusanya na wakati wa kutawanya. Inategemea maisha yako. Ufahamu umewekezwa kwenye jambo gani? Hebu nizungumze jambo la pili. Akili yenye afya humfundisha mtu kufunga milango ya umaskini.
Kufilisika na madeni. Okay, ngoja nirudie. Akili yenye afya humfundisha mtu kufunga milango ya umaskini, kufilisika na madeni. Sasa unajua Mungu anisaidie, Roho wa Mungu ananiambia leo fundisha taratibu, kwa sababu kuna watu wanataka kuwakwamua watoke mahali fulani. Taratibu. Kuna staili zingine zinakuja, unataka ulipuke, lakini Roho wa Mungu anambia nenda taratibu, kwa sababu kuna mtu utamwacha hapo. Unataka kuongeza mafuta, unasikia Roho Mtakatifu anasema no, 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 balance. Kuna mtu ataachwa hapa na hilo gari lako. Ngoja niende taratibu. Akili yenye afya humfundisha mtu kufunga milango ya umaskini, milango ya kufilisika na milango ya madeni. Kwa nini mtu anaweza kuwa na madeni? Sababu mlango wa kukusanya umefungwa, haupo kwenye fahamu wake. Na anachokusanya mara nyingi anakopa. Halafu akikopa, alitakiwa hicho alichokopa kiwe nyenzo ya kufanya akusanye. Lakini sikia, anachokopa anapeleka kwa wanaokusanya, yeye anabaki na deni. Halafu najua anakopa kwingine. Akishakopa ule mkopo sasa si wa kumsaidia akusanye, unamsaidia akalipe deni. Sasa unaweza kukuta mtu anahamisha madeni. Unajua kwa nini? Akili ya huyu mtu haina afya ya kumfundisha namna ya kudhibiti kwanza milango ya umaskini, milango ya kufilisika na mlango wa madeni. Lakini mlango wa kukusanya vikae kwake umefungwa kwenye akili, haupo. Sasa matokeo hakusanyi, bali anaazima kwa watu waliokusanya ili avitumie kulipa deni kwa mtu mwingine aliyechukua, kwa sababu alikuwa amekusanya mwenzake na haviwezi kukaa kwake. Sikiliza Mithali sura ya 11, hebu twende. Anasema nini? Mstari wa 15 na 16. Amdhaminie mgeni hakosi, ataumia. Achukiaye mambo ya dhamana yu salama. Sikiliza vizuri. Kuna watu ambao anamdhamini mtu mwingine anayekopa. Sasa unajua hiyo ni milango ya umaskini. Wewe utakuwa maskini. Unajua kwa nini? Unamdhamini mtu mwingine akope kwa sababu wewe unaaminika. Lakini sikiliza nikwambie, huyu mtu asipolipa kwa wakati, wale ambao wametoa vitu vyao kwa kukuamini wewe, wataanza kunungunika kwa ajili yako, ingawa wewe hukutumia ile kitu. Na unajua unaponungunika wewe unapata laana ya mapigo ya maneno. Sasa unajua anapokuwa yule mtu amelipa, roho ya madeni na kuingia wewe, kuna siku na wewe utakwenda kukopa tu. Utashangaa muda mfupi unaanza kukopa na wewe. Kwa nini unajua? Kwa sababu umejiunganisha na roho ya madeni. Si kwamba umeanza kukopa mwenyewe. No, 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 no. Ulianza kudhamini mtu mwingine akope. Sikiliza, maisha ya mwanadamu hayako katika mwili tu. Maisha ya mwanadamu ni roho, nafsi na mwili. Chochote unachokifanya kwenye maisha yako katika mazingira yoyote yale. Wengine wanakopesha, unachukua hati yako ya nyumba unampa mtu mwingine anakopea. Alafu wewe Biblia yako inasema hautakopa, bado tufanye nini? Utakopesha. Sasa wewe unachukua hati yako unampa mtu mwingine anakopea. Sasa sikiliza nikwambie, ikifika yule mtu asipolipa, unayeuziwa nyumba ni wewe.
Na kwa sababu ufahamu na kuwa ni mdogo, hawajui, watu wengi hawafahamu kwamba kuna roho ya kukusanya na kutawanya. Ile anasema tu mimi nitakupa 5%, baada ya kukopa nitakupa 5% kwa ajili ya dhamana yako ulionipa. Ni mambo yanafanyika duniani, lakini ni hatari sana kwa mtu wa Mungu. Kama mtapona. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana naongeaga tu kila siku. Sikiliza vizuri. Kuna namna fulani ambayo unaweza kuiishi alafu ikafungua mlango wa madeni ingawa wewe haukuwa mkopaji. Kukopa sio dhambi. Unakopa nini? Unakopa kufanya nini? Kopa fedha au kitu ambacho kitakuwa nyenzo ya kufanya ukusanye zaidi ya ulichokopa. Na ndio maana sasa wahubiri wajanja siku hizi ambao wao ni wajanja, hata ukikopa anakuambia lete fungu la 10 hizo ulizokopa. Wewe umekopa milioni 10, lete milioni hapo. Fungu la 10. Sasa unajiuliza unatoaje fungu la 10 fedha ambayo sio ya kwako? Kibibilia sisi tunafundisha kwamba utakapokopa milioni 10, utakapofanya biashara, ile faida utakayopata kwenye huo mkopo wako ndio unaitolea fungu la 10. Unatoaje fedha ya mtu fungu la 10? Matokeo ni kwamba ulikuwa umepiga, umetengeneza mchanganuo wako kwamba utakuwa milioni 10 itakusaidia kufanya 1 2 3, ikitolewa milioni 1 inakuwa milioni 9. Umevuruga. Hello. Hallelujah. Lakini unajua kwa nini? Nakufundisha utajuaje kwamba akili yako ina nini? Ina afya, sio ngonjwa, sio ngonjwa, haiumwi. Mithali 11, hebu nirudie. Anasema amdhaminie mgeni hakosi, ataumia. Ataumia tu. Mgeni anatoroka anaondoka zake. Anakuachia deni. Hakosi ataumia. Achukiaye mambo ya dhamana yu salama. Yaani unaona ije anasema mdhamini anasema anasema wewe uko nini? Uko salama. Uko salama. Na kama umetumia Mungu akakuvusha hapo, kopa ikusaidie, iwe nyenzo ya kukusanya, iwe nyenzo ya kuvileta vitu vingine. Sio dhambi. Kopo ambao Mungu ametuzuia ni ile anasema nikopeshe robo kilo ya unga, lakini kopa milioni 70 unakwenda kufanya biashara kubwa. Huo sio mkopo, hiyo ni biashara. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni biashara, lakini chunga sana, hakikisha unalipa. Haleluya. Mstari wa 16 anasema mwanamke wa adabu huheshimiwa daima, na watu wakali hushika mali siku zote. Usiwe mpole kwenye kukusanya. Watu wakali hushika nini? Fanya watu waogope kukuharibia vitu vyako. Unajua dada, lile la kukaushia nywele linaitwa nini? Dryer nililiweka tu hapo likaanguka. Ah, jamani, oh, barikiwe. Uliweka wapi? Hello? Anasema hivi kwa mwanamke mwenye adabu, anasema ataheshimiwa daima. Lakini sisi hatuzungumzi juu ya mwanamke, tunazungumza juu ya kukusanya na kutunza, kudhibiti milango ya nini? Ya umaskini. Anasema watu wakali hushika mali siku zote. Halo? Unakuta kitimoto wako hawajawalisha mpaka wamelala chini, hawezi kuamka. Jamani, sasa hamjawalisha na chakula kiko. Baba tunachoka bwana. Unajua tulikuwa busy sana hapo. Nakuta kingine kimekufa hapo. Jamani, jamani hii sio vizuri. We. Watu wakali, uwe mkali kwenye vitu vyako.
Sio mkali wa ovyo ovyo. Uwe mkali juu ya mianya ya kukupeleka kwenye umaskini. Haleluya. Lazima uwe mkali. Hii akili kufundishe kwamba huu ni mlango wa kukufilisi, huu unakwenda kufilisika, huu unakwenda kuua biashara yako, huu hapa unakwenda kukufilisi, huu hapa ni mlango wa umaskini unakuja. Bwana Yesu asifiwe. Nakuta umenunua vifaranga 200, alafu mtu anaweka vimaji hapo. Kuta vifaranga yule kaanguka pale, kaanguka pale, ukivipa maji vinaamka. Kesho anavikuta, jamani mjitahidini, jamani mjitahidi kuwapa maji kuku wangu jamani. Kuta watano, mama watano wamekufa bwana. Tulijisahau kidogo tu kuwawekea maji, sijui kuku wakoje hawa. Sema jamani, Mungu abariki, muwe mnaomba. Halo. Akili yenye afya humfundisha mtu kujua milango ya uharibifu, milango ya kumuingiza kwenye umaskini, milango inayoweza kumuingiza kwenye madeni. Sura ya 22 mstari wa 7. Hiyo hiyo Mithali, hebu twende tuisome some hii. Wenye hekima waliandika hivi vitu vitusaidie kwenye maisha yetu. Mstari ule wa 7, mmoja anasema tajiri humtawala maskini, naye akopae ni mtumwa wake akopeshaye. Akili yenye afya huwa inamtenga mtu na kumpambania asiwe mtumwa wa madeni. Ukishaishi kwa madeni, madeni, madeni yasiyozalisha, wewe ni mtumwa. Bora uwe na madeni mengi ambayo yanakuletea faida kubwa na yanalipika, unayalipa. Na mwisho wake unakuwa na mtaji mkubwa. Unaona, unapokopa unaongeza kuinua, kupanua hodhi, kupanua mipaka. Sio kukopa deni na kusema nani kaja huko nje? Mama Asha. Atakuwa ndio 20,000 yake ile kaifuata. Waambieni sipo. Hayo sio maisha ya mtu mwenye akili yenye afya. Mithali 27. Mithali 27, mstari wa 23, nitasoma hii habari ndefu kidogo. Mpaka ule wa 23 mpaka 27. Mithali 27. Anazungumza. Anasema hivi. Nisikilize vizuri. Akili yenye afya humfundisha mtu kufunga milango ya umaskini, kufilisika na madeni. Anasema hivi, fanya bidii kuijua hali ya makundi yako na kuangalia sana ng'ombe zako, kuangalia sana ng'ombe zako, kuangalia sana pesa yako, kuangalia sana vitu ulivyo navyo. Anasema kwa maana mali haziwi za milele ikiwa huziangalii. Vitu hivyo unavyoviona vidogo vinaweza kuwa vikubwa ukiviangalia, ukivisimamia. Ukijifunza kukusanya kuanzia vidogo vitakupeleka kwenye kukusanya vitu vikubwa. Lakini anasema hivi, angalia, rudia ule mstari na upenda sana, mstari wa 23, na upenda sana. Anasema fanya bidii kuijua hali ya makundi yako. Sikiliza, ndio maisha kwamba Mungu sasa ameleta hivi vinakutegemea viishi kupitia wewe. Anasema angalia, hivyo vitu pia si vya kudumu milele usipoangalia. Iwe fedha, iwe hiyo nimetolea tu mfano. Iwe fedha, iwe chochote ulicho nacho. Angalia, kwa maana mali haziwi za milele, na taji je yadumu tangu kizazi hata kizazi? Yaani hata taji tunayovalishwa lazima uitunze ili ikae vizuri. Usipoitunza inaharibika. Kuna watu ambao siku wanafunga harusi au walikuwa wanamaliza shule, wakati wa graduation walipewa taji wakavalishwa, wakaiweka vizuri iko pale. Wengine hawakumbuki yalichakaa, hawakuangalia. Manyasi huchukuliwa na majani mabichi huonekana.
Na maboga ya milimani hukusanyika. Wanakondoo hufaa kwa mavazi yako, na mbuzi ni thamani ya shamba lako. Sio kwamba unafaidi, lakini wapo, angalia, sema ni thamani. Wakiwepo hata watatu, ukiwaangalia tu wanasema pale jamaa na kuku na mbuzi na nini. Angalia. Unajua kwa nini? Unajua kila kitu ambacho Mungu anakupa ni kipimo kabla hajakupa kitu kingine kikubwa. Uwezo wako. Halo? Wewe unafikiri Mungu akikupa 30,000 alafu hutaki hata kula nyumbani, sema leo naenda kule nikale kitimoto, umetoka na nyumbani, unafikiri atakupa milioni? Anasema mali, wanakondoo hufaa kwa mavazi yako na mbuzi ni thamani ya shamba lako. Kwa hiyo angalia mstari wa 27 anamaliza anasema hivi, tena ukiviangalia yatakuwepo maziwa ya mbuzi ya kukutosha kwa chakula chako na chakula cha watu wa nyumbani mwako, na posho la vijakazi vyako vitatoka humo. Kwa hiyo angalia. Ngoja niende hatua nyingine, labda niseme hivi. Akili yenye afya, hiki tunaongezea ni kitu kizuri, nikufundishe nimalize, tumshukuru Mungu. Akili yenye afya humfundisha mtu asitumie bila kupanga. Rafiki yangu, ngoja nikwambie, usinunue kila unachokutana mjini au unachokutana njiani. Unakutana na machinga, jamani, jamani, mikanda, mikanda. Ulikuwa hujapanga hata kununua mkanda, basi hebu leta huo mkanda. Haya, viatu vinapita, viatu, viatu jamani, ngai, ngai, viatu, viatu. Hebu njoo tuone. We machinga, leta biashara yako, hebu leta tuangalie. Ulikuwa umepanga. Unakutana na mtu mjini, basi unapita barabarani pale, watu wanauza nani, unasimamisha kwenye gari, kwenye foleni, basi unajua kinini, basi hebu leta, leta. Swali, ulikuwa umepanga. Akili yenye afya humzuia mtu asinunue kitu ambacho hakupanga. Mwanamke unaenda mjini, hukupanga kununua pochi, umekutana na pochi basi nzuri hii nanunua, ulipanga. Matokeo utakosa kununua kilichokupeleka mjini, kwa sababu kile ambacho hukupanga huwa kinakuaga barabarani, kilichopangwa huwa kiko dukani. Potelea mbali. Mimi nakufundisha ujue akili yenye nini? Yenye afya. Watu makini hata kwenye safari zao huwa wanabeba chakula. Hello? Watu wanasema kwa sijui tuingie hapo, sijui hoteli gani, sijui tu nani tufanyeje, sijui. Yeye anabaki anakula chakula chake. Bwana Yesu asifiwe sana. Anajua kabisa chakula barabarani vyote vitauzwa bei ghali. Nicho kwangu nitapika mwenyewe, nitakwenda nacho. Lakini ukikuta pale umeingia, unakuta wanasema biriani, usijui nini na nini, sijui ya kufanya fanyaje. Unajua shilingi ngapi? 60,000, 40,000. Wakati wewe umetengeneza chakula chako ya shilingi 3,000, umekaanga vizuri vimayai vyako 500 500, unapiga pale. Si kwa sababu huna hela. Akili na kufundisha kununua ulichopanga, sio kununua ulichokutana nacho. Mimi nakufundisha akili yenye afya jamani. Wewe yani wewe unavyopokea pokea, lakini mimi nakufundisha akili yenye afya. Kuna akili zinaumwa. Kuna watu wanakaa vizuri mara tatu tatu. Kaa tu vizuri. Sikiliza nikufundishe kitu. Kwa nini tunakwama? Hatukwami kwa sababu hatuna nguvu. Tunakwama kwa sababu akili imepigwa. Akili imepigwa.
Sikiliza nikwambie, kwani unajua, kwani Yesu alikula lini barabarani? Umewahi kukuta Yesu kala barabarani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Sikiliza vizuri. Njiani utakutana na kila kitu, na vitu vya njiani utakutana navyo siku una pesa. Siku huna pesa hutakutana navyo. Sio kweli? Siku huna hela huoni hata machinga apiti mbele yako, si wanajua huna hela. Ile ni roho. Sikiliza nikwambie, siku ukiwa na hela tu unajua haujapanga hicho, ndio unakutana sasa, unaona anageuza geuza, unajua saa hizi ndo zimetoka sasa hivi, unajua hebu angalia ukinani ina sense na damu yako, unajua inajua kabisa group la damu yako. Kwa hiyo ukiweka, hebu jaribu uone, inaanza kupiga piga, unaona group sijui nini nini, unasema unajua hii hela kidogo tu. Unazo ngapi hapo mzee au mama, unazo ngapi hapo? Unajua mimi navyo na kama 60,000 tu. Kumbe anajua una 80,000. Sema ongeza kidogo. Ongeza 15,000 tu. Anajua anakuachia 5,000 ya nauli ya kurudi kwenu Mbezi. Akili yenye afya inasema no. Nilipotoka nyumbani sikupanga kununua hiki. Nitakwenda dukani nikanunue kile ambacho nimepanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza niwaambie watu wa Mungu, mimi wakati mwingine naenda dukani na watoto wangu, ninarudi sinunui chochote cha kwangu. Na nimetoka nyumbani na kwenda kununulia watoto nguo. Nitakwenda dukani nitakuta vitu vizuri, lakini sikutoka nyumbani kwenda kununua nguo. Sio fedha sina, ninayo. Lakini no, nilienda kwa ajili ya watoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unajua unaweza kuwa unafundisha, mchungaji kweli anaweza kukutana na mimi. Sikiliza nikwambie, nafundisha halisi ya maisha. Unajua, sikiliza, mama angalia pochi hii, unajua pochi anafungalia, unaona zipu ya kwanza hii, unaona hiki ukiweka notebook chako hapa, unajua eti sasa shilingi ngapi jamani, mimi sina hela. Kwani una shilingi ngapi mama? Unajua ulikuwa na 70 hapa, na 50,000. Sasa mama umeniangusha bwana. Hebu ongeza kidogo. Basi nakuongezea 10,000. Mama kidogo. Bado kidogo tu. Kidogo tu. Zilikuwa 70, ilikuwa 60, kidogo tu. Mimi hapo ndo mwisho wangu. Sasa mama unaikosa hii nani? Basi ongeza 5,000. Na ukifikiria hii itanirudisha nyumbani, basi haya basi, lakini tu sikupanga, lakini umenunua. Haleluya. Sikiliza nikwambie, siku moja utatoa hata school fees za watoto. Unaenda shuleni kwenda kulipia watoto ada, au unakula angalia kama iko roho hiyo. Yaani mwalimu, zimepungua shilingi 70,000 tu, nitaleta kesho. Wakati huo unaenda kumuuza kuku. Hakikisha unanunua ulichopanga. Zaburi 89 mstari wa 40 na 41. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nikufundishe kitu hiki. Akili yenye afya, akili yenye afya anasema umeyabomoa. Sikiliza nikufundishe kitu. Maisha yaliyobomolewa huwa ni maisha ambayo hayawezi kudhibiti vitu ambavyo vinatakiwa vikae. Umeyabomoa maboma yake yote, umezifanya ngome zake kuwa magofu. Mstari unaofuata sikiliza anachosema. Anasema wote wapitao njiani wanateka mali zake. Kuna watu ambao mali zao huwa zinatekwa wapi? Njiani. Kwa nini unajua? Kwa sababu maisha yao rohoni yamebomolewa. Maboma hayawezi kutunza. Kwa hiyo ukienda barabarani umetembea na vitu vyako mfukoni na pesa yako mfukoni, anasema wakao njiani wanateka mali zako, wanavichukua njiani. Akili yenye afya Akili yenye afya. Anasema wote wapitao njiani wanateka mali zake, amekuwa laumu kwa jirani zake. Wanateka njiani. Yaani wewe njiani tu ukikutana mtu njiani, unajua basi. Lazima ujue. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ufahamu. Akili yenye afya humfundisha mtu kuongeza alicho nacho. Ulicho nacho ndicho ambacho Mungu anapenda kukitumia. Sasa akili yenye afya humfundisha mtu kuongeza alicho nacho. Na sasa kwenye hii eneo la kuongeza kunahitaji gharama na hekima ya Mungu. Kitabu cha Wafalme ya Kwanza sura ya 17. Wafalme ya Kwanza sura ya 17. Nisome kuanzia mstari wa 10. Nataka kwenda kumaliza uone kitu hapa. Mstari kuanzia wa 10. Wafalme ya Kwanza 17 mstari wa 10. Basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwako akiokota kuni. Akamuita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Twende. Alipokuwa akienda kuleta, akamuita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tule tukafe. Kumbuka, ana kitu hapa ambacho hakiwezi kumsaidia muda mrefu, akisha kitumia anasubiri kufa. Lakini huyu mtu anataka hicho hicho. Ngoja nikwambie kitu, akili yenye afya humfundisha mtu kuongeza kitu alicho nacho, vikaongezeka vikawa vingi. Kama una ufahamu ambao haukusaidii kuongeza, 200,000 ziwe 400,000, 100,000 ziwe 150,000, ataka uanze kuombea afya ya akili. Kama unaona hiyo ni ndogo, umepewa ndogo ili uiongeze mwenyewe. Mungu haongezi bila wewe kuongeza. Na huwezi kuongeza bila ufahamu wa kuongeza. Na huwezi kuongeza ufahamu wa kuongeza kama hautoki kwenye akili yenye afya. Akasema niletee. Anasema Eliya akamwambia, usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao. Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Eliya, na yeye mwenyewe na Eliya na nyumba yake wakala siku nyingi. Lile pipa la unga halikupungua, wala ile chupa ya mafuta haikuisha, sawasawa na neno la Bwana alilonena kwa kinywa cha Eliya. Hapa anazungumza juu ya uwezo wa kufanya ulicho nacho kiongezeke. Huyu mama alikuwa na kitu ambacho kisingemsaidia. Nataka nikwambie kitu. Wakati mwingine mambo mawili yanasababisha watu wa Mungu tusipate upenyo, tusikue. Jambo la kwanza ni kuishi maisha ya hofu, kwamba hicho ulicho nacho ndako kishikilie. Kuna watu ambao Mungu amewapa kitu fulani wawe nacho. Unaweza kupata neema, wengine wanapata sijui patience sijui nini, unasikia kiinua mgongo, alafu unajua unaiacha tu pale benki, eti nitakuwa nakula kidogo kidogo. Sikiliza nikwambia, kwa hofu nikitoa itaisha. Ngoja nikwambie kitu, kilichowekwa bila kuzaa huwa kinakwisha. Kinachoishi ni kile kinachozaa. Mwanadamu asingezaa tusingekuwepo leo. Bwana Yesu asifiwe. Ukipata shilingi 200,000, 150,000, fikiria namna ya kuongeza. Akili yenye afya huwa inatengeneza ufahamu unaoweza kufanya kilicho kidogo kikaongezeka kikawa kingi. Ngoja nikupe habari nyingine. Nataka kumaliza, tuombe. Tuombe. Wafalme ya Pili sura ya 4.
Wafalme wa Pili sura ya 4. Wafalme wa Pili sura ya 4. Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemuia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kwa kuwa watumwa. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Akasema, nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Kisha uingie ndani ukajifungie mlango, wewe na wanao, ukavimiminie mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge. Basi akamwacha akajifungia mlango, yeye na wanawe. Hao wakamletea vile vyombo na yeye akavimimina. Ikawa vilipokwisha kujaa vyombo vyote, akamwambia mwanawe, niletee tena chombo. Akamwambia, hakuna tena chombo. Mafuta yakakoma. Sikiliza vizuri hapa, hii mifano miwili, lakini si hivyo tu. Kumbuka Yesu alipokuwa anawalisha makutano alitumia mkate mitano kulisha watu wangapi? Elfu ngapi? Umesikia? Na visamaki viwili. Alikuwa anatumia vitu ambavyo vipo, anaongeza kuwa vingi. Wanakula watu mpaka wanabakiza akiba, makanda sema 12, makapu 12 ya masazo ya vyakula ulio kutoka kwenye kitu ulicho nacho, ndipo Mungu anaweka nguvu ya kuongeza. Usifikiri kuongezeka kwa kitu ambacho huna. Sasa akili yenye afya humfundisha mtu kuongeza kupitia kidogo alicho nacho na kufanya viwe vingi, baadaye na kuwa mali mengi. Lakini akili ya mtu ambaye haina afya, kila kitu huwa anaona ni kidogo. Akipata 30,000 anaona ni kidogo. Mimi niliwashuhudia hapa siku moja, huyo binti siku moja atakuja, huyo mama amehama kwa sababu biashara yao imepanuka. Hayupo hapa, lakini anakujaga. Akija ananiletea zawadi. Siku moja akaniambia, Mungu amenibariki sana na kutumia 1,500,000. Sikiliza, alikuja hapa analia, hana mtaji. Namuuliza, nikupe shilingi ngapi? Akasema nipe 10,000. 10,000 wewe unanunua mikate, unajua unanunua mikate yako mitatu nyumbani kwako wanakula. Wewe unakula 10,000, watu hawali 10,000. Watu wanaongeza kutoka kwenye 10,000 kuwa mamilioni. Sasa sembuse unapata 150,000, unapata laki, unapata 200,000. Unaona ndogo? Sio ndogo, akili ndiyo ndogo. Pote mbali hata mkinishtaki basi. Lakini nia yangu ni wafundishe vikae. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza vizuri. Nilisema ukisema akili ndogo ukiona ni tusi, basi na wewe pia hiyo nayo ni akili nini? Ndogo. Sio tusi. Haleluya. Sikiliza nifundishe kitu hiki. Akasema mimi nataka 10,000 tu. Nikampa 10,000. Nikamwambia niambie 10,000 nakwenda kufanyaje? Akasema mimi hii 10,000 nitakwenda kununua mafuta. Halafu karanga nitachukua kwa jirani yangu, anauza karanga. Kampa 10,000. Alipokuja Jumapili akasema, mchungaji, sasa hivi na 30,000, siwezi tena kwenda kukopa. Nina 30,000. Akanionyesha, akasema chukua hii 10,000 ilitoka kwako, chukua 30,000 uiombee. Akanirudishia. Wengine akipata hela nafikiri mimi nazichukua, mimi sichukui hela ya watu. Wengine anafanya siri vitu vyao, siri kwa watumishi wa Mungu. Nakosea. Sisi tuna mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Tuna mafuta. Ingawa watumishi sasa hivi yako makundi, tendakazi ni wengi, lile tangazo lilikuwa baya. Sema mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Shetani aliingiza na watendakazi wake, lakini sio wote, wengine ni watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiingia kwenye mikono ya wale ambao wametoka upande wa pili, ukimuonyesha milioni 10 anasema uziache hapa tuzibariki ziongezeke. Sio wote. Akaleta 30,000 nikaziombea.
Akaondoka. Alivyorudi, alirudi na 60,000 nakumbuka. Akasema 60,000 hapa ziombee. Nikamwambia, bwana sasa mimi nishaombea inatosha, endelea na kazi. Maana tutakuwa mtumwa wa kuja kwangu. Mimi nishakubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaendelea. Baada ya muda fulani akaja akaniambia sasa hivi nina milioni 3. Ninaanza kupika keki, naanza kupika na nini, naanza kupika na nini. Naona napeleka hawa walikuwa wanajenga reli, hawa reli ya mwendokasi hapa. Akasema napeleka kule kwa wafanyakazi wa reli kule, ninauza, narudi, nakwenda napika zingine nawapelekea. Sasa nimeanza kwenda na pikipiki, unaona na soda nabeba kwenye pikipiki, nachukua pikipiki mbili, nyingine anabeba mimi, nyingine ngapi, anabeba soda na wengine wanabeba vitu vitafunio. Sasa hivi na milioni 3. Karudi anasema sasa hivi na milioni 5. Sasa nimeomba wale nani wale sijui watu gani hao wanaojenga ile nani. Sema nimeomba wanitafutie container nifungue sasa supermarket ndogo, mini supermarket. Na wamenikubalia, watanipa container, watanitengenezea, alafu mimi nitapeleka bidhaa. Baadaye akaanza kusema mimi na milioni 30. Baadaye ananiambia sasa hivi mchungaji, wala usipate shida, natembea na milioni zangu 70 na supermarket mbili sasa. Sasa hivi yuko huko Salanda huko anaendelea Tabora, wakihama na yeye anahama. Kwa hiyo hawezi kuja Kiluvya kuabudu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ukifanikiwa mafanikio ya kwenda na mafanikio, sina shida, mimi namshangilia Mungu wangu umefanikiwa, lakini kumbuka nyumbani. Yeye hajasahau. Kuna watu wakifanikiwa wanataka kuhama na kuhama sasa. Anaona pale, unajua mimi sio level ya hapo. Wewe nenda ukashuka, atakushusha tu hapo. Ogopa sana watu wanaoitwa watu wa Mungu. Nikisema Mungu weka ukuta mbele ya huyu mtu, uendi. Upiti. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi kupita mpaka mimi nije niondoe ukuta. Sasa hatufanyagi hivyo, lakini kumbuka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo akili yenye afya humfanya yule aliye nazo kuongeza alicho nacho toka kwenye kidogo na kuwa kingi. Na Yesu alifanya hivyo. Hakwenda beka, alikwenda kununua mikate. Aliongeza ile mikate aliyokuwa nayo pamoja na wanafunzi, vile visamaki vilivyokuwepo. Usiseme visamaki kwa sababu ndani ya visamaki kuna samaki. Halo. Halo. Nataka niishie hapo kwa leo. Wiki ijayo nataka tuje tuangalie juu ya mikono. Hebu naomba tusimame. Praise and worship, karibu. Twende tumshukuru Mungu. Sijui unataka kusema nini juu ya ufahamu wako, sijui. Sijui unataka kuambia nini ufahamu wako. Sijui unataka nini kiumbike kwenye akili yako.
Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili.
Yes. Nyosha mikono yako juu. Hakuna neno lisilowezekana. Yote yanawezekana.
Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Tazama, wewe
Mikono yako juu namna hii. Raba shaikarabosh. Riko robo shaikaraba. Hakuna lisilowezekana, hakuna lisilowezekana, hakuna lisilowezekana. Mwamini Mungu, mwamini Mungu, mwamini Mungu, hakuna lisilowezekana. Naomba wajasiriamali wadogo wadogo, kimbia huku mbele. Wewe unaifanya ujasiriamali mdogo mdogo, songa hapo mbele. Mungu ananiambia niachilie roho ya ongezeko kwako. Ribo shakaraba seke. Mungu ameniambia nikuombee. Roho wa Mungu afungue fahamu zako ukalione ongezeko. Hautabaki kama ulivyo. Unajua si kawaida kuita watu mara nyingi kwa namna hii, lakini nasikia Mungu ananiambia nataka kuwaongeza, nataka kuwaongeza, nataka kuwaongeza, nataka kuwaongeza. Kuna wengine, kuna ukuta wa mapepo unazuia kuongezeka, unabaki underground, umefichwa kwenye mashimo. Uchumi wako, hali yako imekamatwa mahali. Una mizimu wanasema babu yako hakuwahi kufanikiwa kama hivi, bibi yako hakuwahi kuwa kama hivi. Raka raba sekei wia shekei rabo, anasema hakuna aliyefika huko unakotaka katika ukoo wenu, hakuna cha ukoo hapa. Wewe ni ukoo wa Yesu leo, damu ya Yesu imekununua. Wewe ni uzao mteule wa Mungu. Reka raba shekei wala kanda raba saikabo sherekonda raba. Pokea hiyo nguvu, pokea nguvu kaongezeke. Wea shaka raba sherekonda raba saika. Mashetani, mizimu, majini, hamna mamlaka ya kuzuia tena. Kuanzia leo unafungua mlango ambao hakuna anaweza kuufunga, hakuna anaweza kuufunga, hakuna anaweza kuufunga, hakuna anaweza kuufunga. Na mtoa kwenye mashimo, na itoa hazina yake mahali pa giza, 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 giza. Achia giza, achia ufahamu wake, achia akili yake. Giza, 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 toka raba shakarabo sharabo. Jiachie, jiachie, Mungu akufungue, jiachie, Mungu akufungue. Wewe ni mtu wa thamani sana kwa Mungu. Mungu amekuleta kwa kusudi, Mungu amekuita kwa kusudi. Mungu anataka akuongeze, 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 akuongeze. Na kata kile kifungo kilichokuwa kimefunga mikono yako na akili yako, na kikata kwa jina la Yesu. Kwisha, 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 kwisha. Hebu msogeze hapo binti hapo. Hautabaki hapo, hautabaki hapo, hautabaki hapo, hautabaki hapo, hautabaki hapo. Funguka, hautabaki hapo. Funguka, msaidie mweke taratibu. Funguka, karabaka sheke. Na washa moto hapo chini, hapo chini mlipoangusha, hapo chini. Na washa moto mnaachia, hamtaishia kuanguka, mtaishia kuachia. Achia maisha yake kwa jina la Yesu. Toka. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu wa ongezeko. Mikono hii na akili ya mtu huyu ulimpa kama zawadi ili aongezeke. Ninasema na mizimu na majini, pepo mliomfunga kwa nguo, mliomfunga kwa kamba za kuzimu, mliyetamka maneno mkasoma aya, nafuta zile aya kwa damu ya Yesu Kristo. Mliyenuiza yale manuizo, na yafuta yale manuizo kwa damu ya Yesu Kristo. Mliyefanya agano la maskini na ukoo wake, navunja hilo agano kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Achia! Achia na usirudi tena. Achia maisha yake na usirudi tena katika jina la Yesu. Achia maisha yake usirudi tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nyosha mikono yako juu, sema napokea roho ya kuongezeka. Roho Mtakatifu, achilia nguvu ya kuongezeka ndani yangu. Kwa mikono yangu nitafanya biashara, kwa mikono yangu nitafanya kazi, mipaka yangu itaongezeka, mipaka yangu itapanuka, hodhi yangu itapanuka, nitamiliki na kustawi katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninambariki mtu huyu. Tazama, hajalala usingizi, anashughulika. Mashetani wameshikilia asivuke. Ruhusu moto wako kutane nao, kwa sababu leo jicho lako limewaona. Waliokuwa nazuia asikue, waliokuwa nazuia asiongezeke, Moto wako kutane nao, kutane nao, kutane nao, kutane nao. Moto wako kutane nao, moto wako kutane nao, moto wako kutane nao. Ushuke moto wako, shuke, ushuke, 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 ushuke juu yao, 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 moto, ushuke juu yao, moto, ushuke juu yao, kuanzia kwenye mikono yao mpaka miguuni, moto ushuke juu yao, ushuke, moto, ushuke, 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 ushuke. Kimbia, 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 muondoke haraka. Pokea muujiza wako. Bwana akufanye kuongezeka, asiwepo wa kukuzuia. Na uangushe ule ukuta uliokuwa unafika unagonga, na uangushe ule ukuta uliokuwa unakuzuia kwenye ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Kama unasikia unahangaishwa na nguvu za giza, usiondoke hapo. Kama unasikia unasukumwa na nguvu za giza, usiondoke. Simama hapo hapo. Karo, njoo hapo. Njoo hapo. Jesus. Hebu binti njoo hapa, usiondoke. Njoo mama hapa. Sogea hapa. Jesus. Karabokoshekes. Jesus, Jesus, Jesus. Mtaongezeka, mtaongezeka. Mtaongezeka. Sogea hapa. Ana, sogea mbele, usirudi nyuma. Mungu yuko pamoja na wewe. Karabo shekesh. Weka kitambaa chako hapa madhabahuni, usishikilie kitambaa. Karabo shekesh ai karabos. Rico Neema, mama yake, njoo hapa. Njoo hapa. Mama Jackie au Neema, njoo, njoo, njoo. Nasikia Roho wa Mungu anataka kukufungua. Kimbia mara moja, sijui uko wapi. Nasikia Mungu ananiambia anataka kukufungua leo. Yes, huyo huyo. Huyo huyo. Karaboseke. Nasikia Roho wa Mungu ananiambia neema, neema, neema. Neema iko juu yako. Karaboshakas. Miungu, mizimu, majini na wafukuza leo. Toka, achia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haya, sikia nyinyi maadui mlioshikilia maisha ya huyu mtumishi wa Mungu, hamna haki ya kukaa ndani yake, na waamuru mwanze kuachia. Achia mikono yake, achia akili zake, achia ufahamu wake, achia akili zake, achia mikono yake, achia na msirudi tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Toka, achia. Fanya haraka. Na ufungua ufahamu wake, na fungua akili zake, na fungua macho yake. Toka, achia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Usitikise kichwa, hebu niangalie mimi. Achia kwa jina la Yesu wa Nazareti. Kimbia nisikuone hapo. Fanya haraka. Ninamfungua, hamtakaa mfunge tena. Fanya haraka. Naifungua mikono yake, naifunika kwa moto, kwa moto, kwa moto. Achia. Kufunga kinywa, ondoka. Funga kinywa, ondoka. Jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Imekwisha. Pokea muujiza wako. Pokea muujiza wako. Haya, mwachieni sasa hivi. Achia huyu binti haraka. Fanya haraka. Kuanzia kichwani mpaka miguuni. Ninamfungua, nafungua mipaka yake mlikuwa mmeifunga. Achia. Fanya haraka. Nateketeza sanda zilizokaa kwenye mikono yake za mauti mlikuwa mnaua kila anachokifanya. Na washa moto, moto. Kimbia. Pokea muujiza wako.
Pokea muujiza wako. Pokea muujiza wako. Pokea muujiza wako. Pokea muujiza wako. Pokea muujiza wako. Raba kantorokosh yekikira bo santarabas. Katika jina, pokea muujiza wako. Pokea muujiza wako. Pokea muujiza wako. Karo, sogea hapo. Hautakuwa mnyonge kwenye nafsi yako, wala hutaishi kwa hofu tena. Nawasha moto mkali juu ya maadui zako waliofunga hatua zako. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kimbia nisiwaone hapo. Ninakufungua, kuna kukufunga tena katika jina la Yesu. Zile aya walizochora kwenye mikono yako nazifuta kwa damu ya Yesu Kristo. Toka adui, achia. Fanya haraka. Ndio. Kimbia nisiwaone tena katika jina la Yesu Kristo. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Angalia wasilaliane. Karabosekesh. Pokea muujiza. Ukijisikia vizuri nenda kwenye kiti. Karabasantorokosh. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ana, hebu nyosha mikono yako juu niangalie mimi, nitazame. Kaza macho yako kwangu. Wewe adui sikia. Na rusha mshale wa moto. Kimbia nisikuone hapo. Haya, mwachie haraka. Yesu, tukufu wako mfunike. Tukufu wako mfunike. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea muujiza wako. Pokea muujiza wako. Binti, nyosha mikono yako juu. Aha. Mguse, unaongea na huyo. Nyosha mikono yako juu, nitazame. Nina muujiza wako leo kubadilisha maisha. Hutakuwa mtumwa tena. Funguka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Jesus. Pokea muujiza wako. Hebu punga mkono wako wote ukiwa kwenye kiti chako hapo. Sema, Bwana Yesu, ninapokea ufahamu wa kuongeza na kuongezeka. Napokea ufahamu utakaonisaidia kufunga milango ya umaskini na hasara na madeni kwa jina la Yesu. Kuna watu wanasumbuliwa na roho ya madeni. Kimbia mara moja, njoo hapa, fanya haraka. Unadaiwa sana. Tena madeni madogo madogo. Sitaki madeni ya biashara. Madogo madogo. Chomoka. Njoo, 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 njoo. Kama umesikia kuja njoo hapa. Karabo sheke sai karabos. Unazungusha karabakase. Wewe ulimfunga kwenye kifungo cha madeni, sikia na mfungua, toka. Toka. Riko ro mwacha funike madeni, madeni, madeni. Dada sogea hapa. Hebu binti yangu sogea hapa. Huyo. Yeah, sogea hapa, sogea hapa. Sogea hapa, sogea hapa. Sogea, usiogope. Hayo madeni ni kifungo. Na Mungu amenituma nikufungue. Hautafungwa tena. Na kufungua kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Funguka. Roho ya madeni ng'oka kuanzia leo, nisikusikie tena. Hadithi iliyokuwa kinywani mwake kuanzia leo naifuta. Chomoka, kimbia na usirudi tena. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea muujiza wako. Pokea muujiza wako. Baba, katika jina la Yesu, ashiria neema juu ya mtu huyu. Ile nguvu ya madeni ninaifisha kwenye maisha yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakufungua toka kwenye madeni, toka kwenye madeni, toka kwenye utumwa katika jina la Yesu, toka kwenye utumwa. Pokea muujiza, pokea kufunguliwa, pokea, pokea kwa jina la Yesu. Toka kwenye roho ya madeni, toka kwenye roho ya utumwa wa madeni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu, neema yako juu ya watumishi wako, na achilia mlango wa kulipa na kulipwa katika jina la Yesu wa Nazareti. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo. Madeni yasitajwe kwako tena kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen.
Hebu njoo hapa. Usitumie akili kwenye mambo ya imani. Hebu nyosha mikono yako juu. Nyosha mikono yako juu. Jesus. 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 Tukufu wako mfunike. Mfunike. Nguvu yako imfunike. Moto mfunike. Uwepo wako. Njoo, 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 usiondoke wewe, usiondoke. Usiondoke, najua bado hawajakuachia. Huwezi kunidanganya. Kimbieni mwachieni ndio wataondoka hapa. Haya, kimbieni mwachieni. Karabo seke. Funike kwa utukufu wako. Ninakufungua Jeni. Madeni yasitajwe kwako tena. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Adui ulikuwa unamfanya akope, unamnyang'anya, unamuibia. Toka na kutenga na maisha yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na kutenga na maisha yake, na kutenga na maisha yake, na kutenga na maisha yake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea muujiza wako. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ukapokee badala ya kukopa na ukakopeshe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Funguka, ukakopeshe. Ukakopeshe, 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 ukakopeshe. Rababa shaka, ukakopeshe. Wia kondoroko seke, ukakopeshe. Shwari, simama vizuri, nyosha mikono yako juu. Hatakuwa mtumwa tena kuanzia leo. Hatakuwa mtumwa tena wa madeni kwa jina la Yesu. Joka, mwana wa majoka uliyemzingira akope, umeze, hutameza tena. Mshale wa moto ukupate kwa jina la Yesu. Kimbia, msikae kwenye nafsi yake tena. Achia nafsi yake, achia nafsi yake. Haya, achia nafsi yake, achia nafsi yake, achia nafsi yake. Unapitia mdomoni, achia nafsi yake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ndio, achia nafsi yake. Ondokeni, achieni mikono yake. Haya, ondoka, achia mikono yake. Hatapokea kukopeshwa, atapokea kukopesha, kukopesha, kukopesha. Haya, mnapita kwenye vidole, mnaondoka. 1, 2, 3, nisiwaone hapo. Kifungo cha madeni ninakikata, ninamfungua. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu. Bwana akakuwezesha na kukupa wepesi, ukalipe madeni yaliwepo na hatimaye utakopesha. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Hebu sema asante Yesu. Hapo sawa. Hebu muamshe huyo binti. Vijana, saidia huyo binti. Muamshe. Iko roho ya mauti ndani yake. Haya, mauti anaponyanyuka na wewe unaondoka, mwachie na usirudi tena. Mauti, kimbia nisikuone hapo. Haya, fanya haraka. Napitia mdomoni na puani, safari. Chia miguu yake. Toka kwenye miguu yake haraka. Fanya haraka. Haya, na wewe mwingine achia. Mauti achia. Na washa moto hapo chini, hapo chini, hapo chini. Moto mkali achia. Luka, kimbia. Na usirudi tena. Majini wote kimbia tumboni kwake, toka, achia tumbo lake haraka. Imekwisha. Hebu inuka binti yangu, umepona. Inuka. Asante. Hebu kunja nguo zako, mkunje, wewe binti, hebu msaidie kunyanyua hizo nguo, nataka nione miguu yake. Simamisha miguu yako vizuri. Haya, nyinyi mlioshika mguu wa kushoto, achia mguu wake wa kushoto haraka. Utapita kwenye vidole vya huo mguu. Kimbia nisiwaone. Mshikilieni asianguke. Kimbia nisiwaone kwenye miguu yake. Haraka. Chomoka. Asante Yesu. Namfunga mshipi wa moto kwenye viuno vyake. Achia viuno na miguu yake haraka. Asante.
Pokea nguvu kwenye miguu yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea nguvu, pokea uzima kwa jina la Yesu Kristo. Bwana aimarishe miguu yako na magoti yako yapate nguvu. Pokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Hebu mwachie. Mungu akubariki. Shangilie Bwana Yesu, haleluya. Mungu Baba, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, ninaliadhimisha jina lako kuu sana, jina lako kuu sana, jina lako kuu sana, jina ambalo umeliwakilisha katikati yetu, jina ambalo limejitambulisha kwamba wewe ni Mungu wa ongezeko. Unakwenda kutuongeza na kupanua hodhi ya kila mmoja na kumbariki na kuiongeza mipaka yake. Neema yako iwe juu ya watu wako hawa. Endelea kufungua fahamu zetu katika kila moyo wa aliyeitwa kwa jina lako. Ongeza hekima, ongeza ufahamu, ongeza maarifa. Mpe uwezo wa kukusanya na kuangalia alivyovikusanya. Funga milango ya madeni na roho ya mfilisi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Neema yako iwe juu ya watu wako hawa. Fahamu zao zilizofunguliwa zikaone mambo ambayo walikuwa hawayaoni, yale waliokuwa wanayapita wakayakute, wakayaone, yasiwapite tena. Wabariki watokapo waingiapo, kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen.